Team chafu wao, team chafu wao, team chafu wao, Tim tim, ah, madada mivurugwa. Tim tim, jamani wamevurugwa. Ah, tim tim, madada mivurugwa. Ah, tim tim, jamani wamevurugwa. Mtaa mzima wanajulikana, hawa madada mabingwa wa kugombana. Mtaani wameshindikana, sio nguo wanashia paka bwana. We usiseme tunapita.
Aha, niambie Hadija Nyodo, Hadija Mshepu, hebu nipange kwanza, maana wewe mpaka umenivuta hapa, najua kuna jambo.
Ajimba, unajua ni rafiki yangu.
Najua vizuri hasa sana,
Best yangu sana, tunashibana. Sasa leo na jambo langu.
na mwenye najua tu umeniita pembeni hapa kuna jambo. Ehe, hebu niambie kwanza.
Kwani yule kaka ni ndugu yako au nani yako?
Ah, yule yaani yule pale rafiki yangu, ndugu yangu, yaani rafiki yetu umepitiliza, ndugu yangu.
Anaishi wapi?
Aishi napoishi mimi naye ndo anapoishi kabisa.
Anaishi unapoishi wewe, nyumbani kwako?
Ah, ni umo umo, hujakosea.
Ah. Sasa
Ndio.
mimi mwenzio nimemuelewa yule.
Usiseme hivyo, umemwelewa yule ndugu yangu.
Sana, si unamuona mwenyewe alivyo. Mimi nimemuelewa, basi nifanyie mpango.
Wewe bwana.
Kuhusu kukutoa kukufanya nini hilo ndoa shaka. Mimi nataka unifanyie jambo langu afu mambo mengine mimi naweka sawa kabisa. Utafurahi mwenyewe.
Ah, mimi mwenyewe sina kujua wewe, hauna baya bosi.
Sina baya.
Sasa sikiliza nikwambie. Mimi yule ndugu yangu na nitamuelekeza kila kitu, na kwenye mambo ya watoto wazuri asumbui.
Adija. Muda rafiki yangu. Takuja, tulia basi sasa hivi nakuja.
Yaani swala la kukurekebishia kwa yule usijali.
Yaani kuhusu kukutoa kukufanya nini? Wewe nifanyie kazi yangu, mambo mengine namaliza. Si unajua sina shombo.
Mimi mwenyewe sina kujua, ndo maana ni kazi zako zote zikifika hapa zimeisha. Yule kijana yeye anapenda chuchu konzi, mtoto saa 6 achomoki yule, nakwambia.
Kama zangu. Kwake, yani nilivyo hivi achomoki sio vitu vyake.
Yaani mnamo akikuona tu tayari kashachanganyikiwa, nakwambia. Yaani ukifika tu pale mtaani akikuona yule kijana, mimi yani tuseme, yani wewe kufika kwako mtaani kwangu wewe ndio umemaliza kila kitu. Sasa sikiliza nikwambie, kesho mimi siendi kokote, nipo nyumbani kwa ajili yako.
Sawa, kesho mimi nakuja. Saa ngapi utakuwepo?
Ehe, muda wowote njoo utanikuta pale.
Sawa, usinizingue lakini.
Yani mimi nakuzinguaje sasa?
Da.
Ila sikiliza kwanza wewe mwenyewe, kwanza nakuchenjia kidogo. Mwenyewe tabia zako si unazijua, lakini hapo mwenyewe si ndugu yangu yule mwenyewe unaona tabia zako si unazijua.
Bwana, tabia nini achana nazo hizo, achana.
Sio achana nazo. Mimi yule ndugu yangu lazima nikushauri kwa utaacha mazingira.
Ah, wewe niachie mimi bwana. Hayo mengine achana nayo mwanzo.
Sio tena umempenda nataka umpoteze ndugu yangu. Mimi sina mwingine ujue zaidi ya yule.
Ah. Hayo achana nayo, sio muda wake sasa hivi.
Kama fresh we fresh, yani wewe kuhusu hilo usijali.
Basi nifanyie basi.
Sio nikufanyie, nakwambia hilo jambo lishapita. Nikufanyie nini? Unaogopa nini? Mbona unajiogopa mwenyewe ujioni kwanza ulivyo? Eh? Hivyo mwanaume gani vijali haikuona wewe asitamani? Mimi tu peke yangu. Eti mimi. Nani tu ndio ndugu yangu atatamani pale.
Tatizo kaka mkali.
Kupita mimi eh?
I say. Kadogo dogo.
Sasa kama mimi lakini.
Vitu vyangu vile. Achana na wewe kwanza, nimalizane na yule kwanza, halafu nakuja shoga zangu. Basi kama tulivyoongea sawa.
Poa basi wewe kesho ingiza magumu.
Tim tim, ah, madada mivurugwa. Tim tim, jamani wamevurugwa. Ah, tim tim, ah, madada mivurugwa. Tim tim, ah, madada mivurugwa. Ah, team chafu wao, team chafu wao.
Angel. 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 Kwa hiyo unachokifanya moyo unaona unanikomoa, si ndio?
Unanidai? Nakuuliza unanidai?
Hivi kwani mwanamke una matatizo gani? Eh? Kwani hivi una matatizo gani? Kwa hiyo unaona pale unanikomoa mwenyewe, si ndio?
Kwani mimi na Yesu tushamalizana? Nilikupa ukashindwa kutumia. Mwache kaka watu ajilie vyake. Uliamua kumwaga mboga na mimi nimemwaga ugali. Haya, kufuatana fuatana kitu gani?
Hivi unajua kama kuna maradhi sasa hivi?
Nani anajali?
Huwezi kujali. Siku zote mtoto anayejiuza changudoa hawezi kujali hivyo vitu.
Lakini kitu cha kwanza ni afya yako.
Sijali.
Kwa hiyo usione kama mimi unanikomoa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kile unachokifanya pale usione kama mwenyewe mjanja yani. Maana mwisho wa siku utatembea hadi na machizi wewe ili unikomoe mimi.
Yako yangu. Ya kwako ya kwangu.
Kwa ndo naleta jeuri leo, si ndio?
Ya kwangu. Sasa wewe kuhusu nini? Magonjwa nikipata ni ya kwangu. Nishai kuja kwako nikakugongea mlango nahitaji kitu fulani. Na hata nikiuma siwezi kuja kwako nikakwambia mimi nauma kitu fulani. Babangu na mamangu wenyewe wameshindwa kunifuatilia, utanifuatilia wewe. Achana na mimi. Mind your business.
Ni wanawake ni bora hata utembee na nguruwe kuliko kutembea na wanawake kama hao.
Nawaona mabesti zangu wa faida. Naona mpo.
Na wewe shoga yangu, nilijua utatoka naye na vinywaji, lakini ndio kwanza unatoka na kigoda kako hapa.
Muulize wewe. Na umeme?
Kwa Mangi pale ameshindwa kuchukua hata soda.
Kwani juni tumeenda kwao kutukaribisha hizo soda?
Ndo hapo sasa.
Mbona wachoyo? Kwetu mnakunywa nini kila siku zile ni kamaliza nani?
Wewe wenyewe.
Kumbe
Tumekunywa wapi? Hata maji ya 100 tu mmeshindwa.
Eti, alafu unasema eti waini.
Nyie.
hamji tena kwetu.
Bakisheni na maneno.
Kwa hiyo mmekasirika kisa vinywaji au?
Anyway, kukasirika lazima tukasirike, ila hayo achani nao.
Eti.
Leo nina habari mpya. Mpya. Ndio kwanza naitoa kwenye karatasi. Mwenzenu jamani. Si mnakumbuka yule kijana alikuja siku ile hapa?
Yupi?
Siku ile kijana alikuja siku ile kumuulizia nani?
Yule alimuuliza simu.
Aloelekeza na huyu hapa.
Kijana gani?
Alokuja
Yule ulimuelekeza njia siku ile.
shoga yangu. Na usimkumbuke hivyo hivyo. Basi mwenzenu sili. Sinywi maji. Sikoi na mwaza yetu.
Yo.
Yaani kijana amenikaa hapa. Mwenzenu nimemuelewa. Mnajua kumpenda? Yaani hapo ndo nimempenda kweli. Sitanii. Yaani ninavyosema ninampenda, yani nielewe kwanza ninavyosema ninampenda eh. Yaani ndio nini ninampenda kweli kutoka kwenye moyo wangu. Yaani hapa ninavyowaambia. Nikishampata yule kaka, niko tayari kuacha chochote na niko tayari kufanya lolote atakalotaka yeye, ili mradi tu nikae naye.
Makubwa. Wewe huyo.
Na ikiwezekana kabisa hata kunioa. Niko tayari.
Hivi Adia wewe shoga yangu.
Kwa kweli.
Hadija huyo.
Sikiliza, tangu lini malaya akaolewa?
We, mara na anapenda.
Alafu unavunja masharti ya kundi letu, si ndio?
Ha, wewe shoga yangu, sheria zipo ili zivunjwe. Kama nyinyi hamtaki, mimi mwenzenu ndoa naiona ile.
Kwanza hizo habari za kupenda penda zimeanzia wapi? Au mlishaongea labda mimi sikuwepo hizo habari za kupendana?
Hapo. Ndo nashangaa.
Habari za kupenda zimeanza toka nilivyomuona yule kaka.
Kwanza nikuulize, umempendea nini kwanza?
Swali gani la kijinga shoga yangu?
Haijawahi kutokea Hadija kutangaza ndoa.
Yule kijana hujamuona alivyo? Katana shati katoto kale jamani. Ka kijana fulani vikoko soft.
Bwana Lije
Nyinyi.
Oe.
changanya na hizo mada zako, sawa?
Huyu anatuzingua huyu.
Niko tayari.
Mungu wangu.
Siku zote hizo ulikuwepo wapi mwenzetu kupendwa mpaka kuolewa? Ukaolewe saa hizi na uzee wote ulikuwepo wapi?
Hivi nyinyi niwaulize, kwa nyinyi mtadanga mpaka lini? Ilitakiwa sasa hivi muwe na watoto hata 6, lakini mmeng'ang'ana hata kwenda kudanga dada.
Watoto hata nyau unafanya wanao. Hao watoto wa nini? Sitazaa tu.
Tutadanga mpaka kieleweke.
Ndio hapo.
Basi sawa, vitota kutu hiyo, vitoka vya usiti.
Tumeingiliwa leo.
Kwanza mimi nilijua unakuja na mada mpya, mada nzuri, kitu cha maana. Kumbe unakuja kutuelezea utumbo hapa.
Mimi nikajua labda anatutoa out au yule shemeji yetu, labda yule PDG shemeji yetu yule. Labda akampigia simu tuende, anakuja kuwapanga.
Nashangaa.
Amenitoa mkuku mkuku nyumbani, oh kuna mada naenda kuongea kule, mwisho wa siku mada yenyewe ndio hii. Kwanza mimi nishapigiwa simu kibao tu. Vitu vyenyewe ndio hivyo. Kwanza ningejua hata singekuja, ungekuja peke yako.
Bora tu shoga yangu kama unapedesheli wai mapema, maana wanapoteza muda tu hapo.
Si ndo hapo.
Ya shahidi nimepigiwa simu karibia mara 6 nzima.
Shauri yako kakitoe kakitoe mpaka kinanili.
Usinichanganye bwana. Hebu tuondoke.
Wewe wakuongea hivyo.
Anajifanya mstaarabu.
Wewe kama unaolewa olewa, si tupo.
Hadi ya nyodo kapenda.
Yatakushinda utarudi.
Mstaarabu itakuwa
Tunakukaribisha dada yake kushinda. Karibu kundini, bado tunakupenda.
Hatumtaki tena.
Ah, wewe dada yake hamna kumkatalia. Unamwacha aende ajione. Wewe uko kwenye ndoa unalilia ndoa. Wewe uko nje unalilia kuingia ndoa. Haya kwanza lini mara akaolewa? Haya dada.
Anaenda kuolewa, anaenda kujisuuza.
Hebu tuondoke, msinichanganye. Kitondoke, tuondoke, tuondoke tena anapiga. Tuondoke.
Ni ujinga tu.
Mtajijua wenyewe.
Hadija wewe ndoa.
Wa kuolewa atakuwa yeye.
Tuondoke, tuondoke.
Jamani Hadija, ndoa wewe.
Kwa hiyo tutapigia.
Baadaye basi nitakupigia baadaye.
Uko ndotoni wewe, zinduka.
Twende bwana, mke wa mtu hapo.
Nitaolewa. Mimi naondoka.
Kwa kweli haya leo imekuwa mapya.
Kisa kimoja bwana.
Nipe baba.
Nilienda kwetu kwa mamangu Morogoro. Babu, huko sio poa. Hizo bado nipo janki janki tu nikadogodogo. Nika nimeiba viatu vya watu. Sasa muda huo huo Bimaza naye anafanyaje? Ananiita, "Wewe Sule, njoo huku." Kaona hapa nimetoka peku, nikionekana nipo na viatu hapa ndio mimi nini? Mwizi. Oa, yani unabidi ujue Morogoro baba ardhi yake na rutuba.
Ndio.
Ardhi yake ina rutuba.
Kabisa naipata.
Nikavifikia vile viatu ili mama asivione, nikaingia ndani. Kwa mka asubuhi nisikute vieboebo hivi. Vile viatu kumbe vimechipua.
Yaani kwamba vimeota.
Ardhi ina rutuba ile wewe.
Hapo kidogo hapo nimekuelewa hapo.
Hujanielewa bado tutasema.
Kwa hiyo maana yake vipi hicho kilimo utaendelea nacho?
Sasa unaacha kitu kama hicho? Mbona nimekuja huku nikafungua nikaleta nikaweka kwenye mabalo yale. Nikapata eboebo hivi.
Kwa hata hivi na umevuna kwenye shamba lako.
Hivi part 1 hivi.
Ah!
Kuna part 2 vyake.
Au ndo mbegu hivyo? Ah, wewe bwana ndugu yangu mimi yani wewe bwana wewe wewe ndo unanichoshaga hapo tu stori zako.
Bado tu utaelewa tu leo. Sema nini? Wewe usiwaze, ipo siku na mimi nitakupeleka na utaelewa tu.
Sema nini mimi eh?
Yaani ninachokiongea utaamini. Wewe hata kule watu wa kifo huko usizike huko da. Twende kawazike kule Morogoro. Yaani ukishamzika tu kesho anatokea mtoto kachipua.
Kwa wewe ushapanda ngapi? Mbona unapenda kuni nani?
Karibu.
Ah, karibu Madamu Hadija.
Best man.
Poa mzima.
Mzima mzima wewe.
Ah, karibu kae bwana.
Mambo.
Poa shwari.
Bye.
Mnyama.
Karibu kae.
Asante.
Oa.
Poa.
Cheko geto basi.
Baridi mwanangu.
Kana mgeni basi.
Shega shega.
Mimi akalangiza mwanangu mchana.
Au sio?
Baridi.
Vua nguo zote wakati unapika.
Mna masiara nyie?
Hamna. Shazoea wenyewe.
Naona ushazoea mazingira yetu.
Ya, na mpaka nishaanza kuwa brand sasa. Amini.
Umepanga kukaa hapa mpaka lini?
Bado mpaka brand ikue.
Ah, bado upo. Basi sawa. Sule, mimi nina kitu nataka kukwambia, ila sijajua wewe utakichukuliaje kwa sababu hiki kitu sio rahisi kwa mwanamke kukitamka. Umeelewa?
Kwa huru, kwa huru.
Ehe. Mimi toka siku ya kwanza nilipokuona, yaani nilitokea kukupenda sana. Nimeshindwa kuzuia hisia zangu, ndio maana mpaka unaona nimekufuata mpaka huku nyumbani kwenu.
Yaani wewe unanipenda mimi.
Nakupenda sana na nimeshindwa kabisa kujizuia.
Sio jambo baya. Ala sio kitu cha ajabu sana. Ila changamoto ni kitu hichi.
Changamoto nini?
Tabia zako. Yaani wewe hapo unaonekana ni sterling. Na mpo wao watatu. Wewe wanne. Una wenzio watatu hapo huko. Na wewe ndo sterling amlishpuli. Na hauna cha kunidanganya.
Sule bwana. Kwa hiyo umekuja na siku tatu lakini ushaambiwa mimi na tabia zangu chafu na ukaamini.
Naweza nikaamini. Ndio maana nikakwambia nimekuwa brand, yani najulikana sasa.
Sawa, lakini mimi nachotaka kukwambia Sule, mimi watu wa mtaani kwetu nawafahamu. Wakishaona mtu mgeni kaingia wana tabia kuchafua watu. Mela ikono ukikaa ukawasikiliza kiukweli ukweli, yani watakupoteza tu. Achana nao.
Kwa unataka kuniambia hao watu wanawachafulia nyinyi tu wanne, hamna watu wengine wa kuwachafulia.
Huwezi jua tumewazidi vingapi na sio kila mtu anampenda mwenzie, si unajua hilo?
Okay. Sio kesi. Hapo inabidi basi tuweke makubaliano.
Subiri kwanza. Makubaliano kwamba utakubali ombi langu au?
Endapo tutakubaliana na mimi nitakachokitaka. Yaani uende kwa masharti yangu au kwa njia ninazozitaka mimi.
Masharti gani jamani? Mimi niko tayari.
Upo tayari?
Kwa jinsi ninavyokupenda wewe nipo tayari kufanya chochote.
Basi haina shida.
Kwa umeshanikubalia. Kweli? Naweza nikakushika.
Na wewe kubali.
Usubirie sasa mitihani yangu.
Mbona nitisha tena?
Nakutisha vipi?
Sasa umeshanikubalia mitihani yote ya nini tena?
Eh? Okay, tufanye nimekubali, ila na wewe unabidi ukubali.
Sawa, nitakubali chochote utakachoniambia. Mimi si ndo mwenye shida, nitakubali.
Basi haina shida. Okay.
Tuachane na hayo baby. Kwa hiyo hapa kifuatacho ni nini?
Hapa inabidi tuondoke tu. Maana yake hapa wewe si unajua kazi zetu hizi za producer zina mambo mengi, unaweza ukashangaa napigiwa simu sasa hivi hapa.
Mimi nakusikiliza wewe, si ndo umenitoa kwa mkuku mpaka hapa.
Sawa, lakini tatizo punguza kunichelewesha basi.
Usijali. Nitakuchelewesha hapa nje lakini ndani sitakuchelewesha.
Kweli.
Hapo vipi?
Napenda.
Ndani nitakuaishia.
Kweli. Mimi mwenzako ndo nilopenda. Ah, jamani bwana. Mimi mbona sikuelewi?
Sule. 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 Sasa mbona unapita haraka haraka hivyo kama vile hujaniona?
Vipi? Ili wewe unataka nije kumshikilia miguu, si ndo maana yake? Mwenzako ana namna gani vipi mimi nashikilia miguu eh?
Yule pale ni besti yangu tu.
Sijakuuliza. Oa, sikia kwanza. Mimi mwenzako sishobokei afu sifagilii. Sijui unanielewa? Sishobokei afu sifagilii. Wewe utumbo tu. Mimi nilikuona tangu kitambo. Kwenye ndizi upo, kwenye kachumbari upo. Sikia, achana na mimi mama.
Sule.
Sijui umenielewa hapo?
Yaani mimi nakuapia. Yule pale unayemuona pale, yule pale ni besti yangu tu.
Sikia, yaani mimi ndo nakwambia vipi? Yaani umeenda kwa mganga umegewa ya hivizo ukavunja njia hapana, umeenda kuvunjia kitandani. Oh, alishakunukia ili. Mimi ndo nakuchana. Alishakunukia? Alishakunukia, usililie kiatu mwanangu wakati mguu mdogo. Achana na mimi.
Sule.
Achana na mimi.
Sule.
Lonko.
Nani ongea basi na Sule.
Niongee naye.
Ndoa ya Msisili imevunjika, Timu chafu hao, madada mivurugwa, Timu chafu hao, timu chafu hao, jamani wamevurugwa, Timu chafu, timu chafu hao, madada mivurugwa, Timu chafu hao, timu chafu hao, madada mivurugwa.
Marahaba. Hamjambo eh? Mama yenu bwana. Hmm? Eti. Unajua aliko mama?
Yaani hapa mama alivyotoka hajatuaga, lakini aliacha ujumbe wake yule pale.
Kwa mujibu wa ujumbe huu, mama yenu yuko kwao, ameamua kurudi kwao, wala tusipate shida ya kumtafuta. Nataka nitoe wasiwasi wanangu. Kwa kipindi hiki cha mpito, naomba tuwe watulivu, naomba tushirikiane mpaka nitapofanya maamuzi ya kuleta mwanamke mwingine, na msiwe na hofu na msiwe na simanzi. Hapa ni kwenu. Hata mimi nikitoweka kwenye dunia hii, hapa ndio kwenu na nyumba ni ya kwenu. Mwache aendelee kukaa, mwache angalie maisha yake.
Kwani kuna tatizo?
Sijui yeye, maana ameondoka hapa bila kuaga, au amewaga?
Hapana.
Amewashtakia jambo?
Hapana.
Basi mwacheni.
Lakini baba, mimi nilikuwa na wazo. Kwa nini usiende kumfuata mama? Tuje kuishi nayo hapa wote na hao wadogo zangu pia.
Mimi siwezi kumfuata. Kaniaga. Yeye aamue mwenyewe. La, ukitaka wewe nenda kwa mama yako kaongee naye. Sio mimi, mimi siwezi kutoa mguu wangu.
Sawa.
Hakutumia heshima. Ameondoka bila kuniaga. Nikamembeleza. Kucheni.
Sawa.
Sawa sawa eh?
Sawa.
Mama.
Beba.
Utakuwa unatushughulikia chakula kwa muda. Wewe sasa umeshakuwa mkubwa. Utakuwa unashughulika na kupika chakula kwa kipindi hiki cha mpito na kuangalia hawa wadogo wadogo.
Sawa.
Mpaka nitapata maamuzi ya kuleta mama mwingine hapa. Sawa sawa?
Sawa.
Tumeelewana wanangu?
Tumeelewana.
Kuweni huru, mchangamke, msome shule, mimi nipo hapa kwenu. Hatujapanga hapa. Mmenielewa? Toeni wasiwasi, ondoeni majonzi hapa nyumbani kwenu. Mambo yote yatakaa sawa. Amerudi sawa, hajarudi mwacheni aendelee na maisha yake.
Tim tim, ah, madada mivurugwa. Tim tim, jamani wamevurugwa. Ah, tim tim, madada mivurugwa. Ah, tim tim, Team chafu wao.